Leo nitakufundisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza blog yako na kuweza kujipatia pesa. Huu ni mwendelezo wa video iliyopita. Katika video iliyopita tuliweza kuzungumzia ajenda mbalimbali nazo ni. Kwa hiyo katika video hii nitakufundisha hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukaunda blog yako na kuweza kujitengenezea kipato. Ili kuweza kufanikisha hilo ni lazima uwe na browser ya aina yoyote katika simu yako, mfano Google, Chrome, kuna Phoenix, pia hata Opera Mini na nyingine nyingi ambazo unazifahamu. Kwa hiyo kupitia browser hizo ndizo zitakazotusaidia sisi kuweza kutengeneza blog. Siku ya leo mimi nitatumia browser ya Google ili kuweza kutengeneza blog hiyo. Nitaingia hapa na kubonyeza na kusubiri ifunguke. Baada ya hapo ishafunguka, nitasearch hapa sehemu ya kusearch na kuandika www.blogger.com na kusearch na kusubiri ifunguke. Ishafunguka tayari hapo. Tabonyeza hii sehemu ya kwanza hapa na kusubiri ifunguke. Imeshafunguka tayari hapo. Umeniambia unda blog ya kipekee na yenye mvuto kirahisi. Ili kuweza kuunda nitabonyeza sehemu alipoandika create your blog. Nitabonyeza hapa na kusubiri ifunguke. Kama mnavyoona hapo ndo inafunguka hiyo. Inafunguka hapo. Hapo tayari wananiambia nichague akaunti ambayo nitakayotumia kuunda blog hiyo. Nitachagua hii na kusubiri ifunguke. Nitasubiri hapo ifunguke. Ishafunguka hiyo. Sasa baada ya kuchagua akaunti wameniletea kama hivi. Sasa ili kuweza kuunda blog yangu nitabonyeza hapa juu. Hapa mnapopaona kwenye hivi vidoti vitatu hapa nilipoonyeshea huu mshale, nitabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza hapa, nitabonyeza kwenye hayo maandishi haya hapa walipoandika create blog, nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo, umeniambia choose a name for your blog. Nitaandika hapa jina la blog yangu, labda nitaandika Likenge TV, Likenge TV tayari hapo. Kisha nitabonyeza alama ya next hii hapa. Baada ya kubonyeza next hapo, umeniambia niandike address yangu hapa. Sasa hapa naweza nikaamua niandike labda vile, labda hapa nikaamua niandike Likenge TV tena, labda Likenge TV. Sasa sifahamu wewe utatumia jina gani huko. Au ameniambia sawa. Haya. Sawa, hapo kisha nitabonyeza name sehemu alipoandika save. Hakikisha hapa sehemu hii unaandika jina ambalo halijawahi kutumika, la sivyo hawatokukubalia. Hapa chini ameniambia blog created, hapo nasubiri. Sasa mpaka kufikia hapa nitakuwa nimeshamaliza kuweza kuunda blog yangu. Sasa nitakufundisha ni jinsi gani unaweza ukaposti katika blog yako. Nitabonyeza hapa kwenye hivi vimshale vitatu hapa juu. Hapa juu nitabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza, nitabonyeza hapa sehemu alipoandika new post. Sasa hapa nakufundisha namna ya kuposti katika blog yako. Nitasubiri hapo ifunguke vizuri. Mpaka hapo ishafunguka tayari. Hapa wameniambia, hapa juu wameniambia niandike title. Sasa hapa unakuwa unaandika title ama kichwa cha kitu ambacho unachotaka kukifundisha. Labda kwa mfano, jifunze kuongeza RAM ya simu yako, utaandika hapa. Baada ya kuandika hapa, hii sehemu hapa kwenye hichi kiduara kinacho search hapa, ama kwenye hii sehemu iliyo kwa nyeupe hapa, hii ndo sehemu ambayo utakayoitumia wewe kuweza kuandika hayo makala yako ambayo unayotaka kuwafundisha watu. Kwa hiyo hapa utajielezea, kwa mfano labda jifunze kupata email number, utaandika title hapo. Sasa hapo unakuja ili kuweza kujifunza kupata email number, unapaswa kuwa na vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa hiyo wewe mwenyewe utashi wako tu wa kujielezea hapa, kuwa content creator mzuri ili watu waweze kuvutiwa na blog yako ama makala yako utakayokuwa unaposti. Baada ya kuandika makala yako hayo, utabonyeza hapa ili kuweza kuposti ama kuipublish public ili watu waweze kuiona hapa. Utabonyeza hapo ili kuweza kuiposti baada ya kumaliza kuweza kuiandika. Pia kuna setting ambazo unatakiwa kuzifanya baada ya kuandika makala yako hapa kwenye hichi sehemu alipoandika setting hapa, hii sehemu alipoandika setting hapa, utabonyeza hapa. Kuna setting ambazo unatakiwa kuzifanya hapa. Kuna sehemu ya location, labda hapo kwenye option sijafahamu kuna nini. Ehe, sawa. Kwenye option hapa wanakwambia uruhusu comment watu waweze kutoa, kama hutaki unaweza ukalock ili watu wasiweze kuona, wasiweze kutoa comment. Location utaandika sehemu ambapo unapotokea. Hizo ndio setting ambazo unatakiwa kuzifanya kabla hujapublish ama hujaposti makala yako kwenye blog yako hii. Baada ya hapo sasa twende nikakufundisha ni jinsi gani sasa unaweza ukaunganisha na Google AdSense ili kuweza kupata pesa. Utaingia katika sehemu alipoandika earning hapa, hii sehemu alipoandika earning hapa, hii hapa kama mnavyoiona, kisha nitabonyeza hapa na kusubiri ifunguke. Baada ya hapo watakwambia connect na Google AdSense, connect AdSense. Maana hapa bado huja connect na AdSense. Ukisha connect na AdSense hapa watakupa step chache ambazo unatakiwa uweze kuzifata na ni rahisi zaidi. Step ya kwanza watakwambia uchague ni jinsi gani unaweza ukapokea malipo yako. Step ya pili na zipo kama tatu hivi, ni rahisi tu zaidi na zinaeleweka vizuri. Watu wengine huku hawafiki, lakini mimi nimeamua kuweza kukudokeza kama hivi. Watu wengine wakugawa choyo kuweza kukufundisha jinsi gani unaweza kuconnect na AdSense. Kama utakuwa hujaelewa katika sehemu hii, unaweza ukatoa maoni yako hapo chini na kuweza kukufundisha zaidi. Baada ya hapo, kuna kitu ambacho unaweza ukachagua sehemu alipoandika layout hapa, hapana, sehemu alipoandika theme hapa nitabonyeza na kuweza kuchagua kule katika blog yangu iwe na muonekano gani. Hii so lazima uchague theme ambayo itakayoweza kupendezesha blog yako. Kwa hiyo hapo Ishafunguka tayari. Hii ndio inaonekana katika blog yangu kwa sasa. Theme hii hapa. Theme ziko nyingi, unaweza ukachagua hii hapa. Ina maana hapa unaonyesha picha, chini maelezo. Unaweza ukachagua hii hapa dark theme. Ni wewe tu unaweza ukachagua theme ya aina gani. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa. Kwa hiyo ni wewe tu unaweza ukachagua theme ya aina gani ili uweze kuapia katika blog yako na blog yako kuweza kupendeza zaidi na watu kuweza kuvutiwa nayo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema katika video iliyopita, baada ya kupublish ama kuposti makala yako katika blog yako, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kushare katika mitandao ya kijamii mbalimbali ambayo unayo katika simu yako, na hata kama una mitandao hiyo itabidi uweze kufanya mpango wa kuweza kuitafuta hiyo mitandao ili kuweza kuposti vitu vyako ambavyo utakuwa unavirusha ama unavipublish katika blog yako. Hapa ndipo mwisho wa maudhui yangu haya, ama sehemu ya pili ya jinsi gani utaweza kutengeneza blog yako na kuweza kujiingizia kipato chako. Hapa nimekufundisha namna ya kuconnect na AdSense, lakini kabla huja connect na AdSense, vitu vya kuzingatia ni cha kwanza kabisa uwe na posti zaidi ya 30. Ukishakuwa na posti 30 katika blog yako, ndipo utakapoweza kuomba AdSense katika blog yako. Pia jitahidi sana katika makala yako unayoandika ama kuposti ama kupublish uwe unatumia lugha ya Kiingereza. Au ukitumia lugha nyingine tofauti, itachukua muda sana wewe kuweza kuunganishwa na Google AdSense. Kama unahitaji kuchukua muda huo, unaweza ukatumia lugha ya Kiswahili, lakini itachukua muda kidogo. Lakini ukitumia lugha ya Kiingereza itakuwa ni rahisi kwako kuweza kuconnect na Google AdSense. Hilo ni angalizo ambalo nilitaka kutoa kabla sijamaliza katika video yangu hii hapa. Pia kama umependezwa na video hii usisahau kulike hapo. Pia kama kuna sehemu ambapo tunatakiwa kuboresha katika kituo chetu hichi pendwa cha Likenge TV, usisahau kutoa komenti yako hapo chini, au unapendelea nini katika kituo chetu hichi, tuweke maudhui ya aina gani. Usisahau kutoa komenti yako hapo chini. Pia kama hujaelewa katika video zetu nyingine zilizopita ama video hii, unapaswa kutoa komenti yako hapo chini, nasi tutakuelekeza vizuri zaidi. Pia nipende kukukumbusha kwamba kama bado hauja subscribe katika channel hii, tafadhali tunakuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya zitakazotoka. Somo hili limeletwa kwenu by mimi Mr. Likenge. Kwaherini.